Kaka Zero, naomba hela yangu.
Wewe, usiniharibie siku sasa hivi, sawa? Wewe una hela mimi ya kuchukua?
Kaka Zero, wewe ushajizoea, sio mara ya kwanza unaingia ndani unachukua hela yangu. Mimi leo nataka hela yangu. Mimi sio korofi na wewe, Hassan, nipe hela yangu.
Sikiliza wewe kahaba wewe. Kama umekosa madanga huko unakuja kuniletea habari zako za ajabu ajabu hapa, nitakuja kukukanda.
Asuna nikandaje kati mimi nataka hela yangu.
Nitakuzingua nimekwambia. Sije tukaharibiana siku hapa. Kuja kukata kichwa hicho mpaka ushangae. Wewe mengenyua mdomo wako utafikiri unakula mlenda kunguru wewe. Usiniletee shobo za asubuhi asubuhi kuniharibia muda, sawa dogo?
Imekuwaje tena? Mdogo vipi?
Bwana mdogo nani na?
Mbona na asubuhi asubuhi unaita lalam lalam nini? Mbona haieleweki? Habari ya asubuhi kwanza.
Za asubuhi za wapi hapa? Kwema hapa.
Marhaba. Eh? Mbona mama yenu mbona mwamki?
Hivi wewe mzee huyu anaweza akawa mama yetu sisi huyu?
Huyu wasalimie.
Mwanangu jambo.
Ah ah.
Wewe mzee hivi unajitambua?
Sana.
Nimwamkie kwa lipi huyu?
Na wewe si uniamkie?
Tusileteane dharau za kishamba shamba, sawa? Nitakuja kuwakanda wote hapa, ndio watandika kama navyotandika nini.
We, thubutu.
Oya, sikiliza nikwambie kitu kimoja, umesikia? Usiniletee habari za wenge wenge.
Uko na haya kweli.
Wewe
Nitakuzingua wewe.
Jaribu.
wewe wewe wewe.
Jaribu kama mwanaume
Wewe kitu gani?
Usitanie mali bado una ile mali Ulaya.
kweli. Mtizame kwanza. Sura kama
Ai.
Eh?
umefufuka, unaanzaje?
Eh? Unakuwaje unataka unanivunjia heshima?
Oya mzee. Mzee.
Unanivunjia heshima?
Wewe mama magani wewe? Wewe unaweza ukawa mama yangu wewe kahaba tu wewe. Wewe si kahaba tu unajiuza kidimbwi huko.
Hivi unasikia mwana unavyoniita?
Wewe kahaba tu.
Mikahaba.
Wewe usifikie hapo.
Ah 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 ah.
Hii mali ya mali Ulaya hii.
Mali Ulaya wapi takataka hichi kinuka
Naomba unisikilize sawa?
Eh?
mkojo kunatuletea habari za ajabu ajabu hapa.
Mimi sitaki kugombana na watoto wako.
Eh?
Acha mimi niende. Wewe ukiona umuhimu utanitafuta.
Wewe ondoka kabisa tena usirudi hapa. Bwege wewe.
Unanipotezea movie. Unasikia?
Unapoteza nini?
Yaani ile mali kutoka Ulaya ile.
Sikiliza mzee nikwambie kitu kimoja, sawa?
Ndio.
Hakuna cha libanuna wala sio takataka gani. Hivi wewe unajitambua vizuri wewe mzee? Nitakuja nikutoboe au macho nikate na hiyo shingo na ndevu ninyoe nyoe nitupe kule.
Ile mali kutoka Ulaya. Mbele dogo dogo na mnene alafu
Dogo dogo gani wewe mambo ya kijinga jinga nyumbani hapa tunazalilishana bwana, tetea yule ni mama gani yule mzee?
yule kwa ubali mali adimu ile. Mimi utanifanya mimi ntiaje sasa mimi naondoka zangu bwana. Mali gani hiyo? Ah, vipi vipi mtoto wewe?
Hii baba gani? Wewe nenda kwa watu wako hapa ndani nakuja kukukata kichwa wewe na hao wajinga wajinga wenzio malaya wenzio hao. Tutetea ujinga ujinga wako hapa. Na wewe sikiliza, humo ndani sija kwa sababu sisi nimechukua chukua hela mimi. Siletee habari za ajabu, nitahamisha na nyumba yenyewe ndachoma. Jinga jinga chachu.
Oa Mikogo. Mikogo. We Mikogo. Hivi unanichukuliaje Mikogo? Yaani nimekuomba tu hivyo visenti vyako, yani hivyo visenti unanisumbua tu na visenti vyako, au sio? Yaani unaona mimi yani waziki sana, yani mimi wa kimaskini eh?
Ila jamani, mimi sio kwamba usio nakuja hapa nyumbani.
Sasa sikiliza. Baki na hela zako. Alafu na mimi naishi maisha yangu, usinisumbue wala nini.
Hii jamani Sugu. Yaani tu masaa tu mawili ndio anifanya vitu kama hivyo. Mimi sio kwambia nataka nitoke hapa na kutafutia hela.
Hizo baadaye baadaye, yani toka asubuhi mpaka sasa hivi saa ngapi? Baadaye baadaye mimi nakaa tu nasikilizia yani kila muda tu simu message ikiingia najua ni hiyo hela. Hela yenyewe shilingi ngapi?
Nakuletea, usinifanyie hivyo, sawa?
Mikogo. Kwanza nisikilize. Mimi nilikuambia nahitaji shilingi ngapi?
20.
Yaani kama hiyo 20,000 imeshindikana toka muda ule. Mimi sasa hivi nahitaji laki.
Laki.
Yaani kama hiyo hela hujaituma, siku imeisha. Yaani usihangaike kabisa kabisa kabisa, usihangaike kunipigia wala kunitafuta. Haki ya Mungu tena na pia.
Hamna bwana, nakutumia.
Wanaona wawili wawili kwa fola nini?
Wewe unazungumza kama nani kwenye dunia ya watu ambao relax na life zao. Hizi ndo mnakaa hapa mnajipanga panga hapo 0 0 0 0 amekuwa 0 utakuwa namba 1 pumbavu wachache. Baba yako yuko wapi? Yesu anakuja na vizigo vyake vya kishamba shamba. Sasa mimi nimekuja leo na mafantuzi fataki. Hizi mwanzo mwisho zinalipuka hizi. Mashukuru mage ni mishikaki ya bilinga.
Kwa unatambia kwa wanawake wawili hela zenyewe za kuiba. Hoja kuiba hela baba hiyo.
Wewe kauka wewe.
Kona nyie hapo muone mwanaume amempata sasa wakati bwana mwenyewe hela zenyewe za wizi.
Unamtaka kaka yako au?
Dada mdomo wako.
Hii dada, mjini hapa tuko kwa kazi zaidi.
Hey.
Ndo kazi yetu hii dada, unatofanyeje? Hapo tujija kumchekea meno, tumekuja kutafuta hela.
Sikiliza, achana naye kahaba huyu kahaba.
Ah kaka Zero sitaki mazoea. Usilete mimi kahaba kahaba hao wanawake zako ambao sijielewa.
Ushanisoma vizuri?
Kisha kusoma baby.
Mimi ndo hili ndo ghetto ili mwausi langu yule mzee yule chinja chinja tupo kwa sasa. Sikiliza hapa. Huyu kahaba achana naye na
Tuachane naye.
wewe niwekee maji ya kuoga. Afu wewe kwanza zama ghetto ndani ndani. Afu wewe kahaba wewe endelea kukaa bila. Shika mkono my baby.
Jistendie sasa.
Shika hapa kidogo. Wewe weka maji ya kuoga. Pandisha juu hapo.
Odi. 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 Odi.
Wewe vipi hapo? Inakuwaje?
Nilikuwa namuulizia Asha.
Shuka chini hapo. Wewe ni kibaka mwizi, si ndio?
Hapana, hapana. Hapana.
Unakuja kuiba kwenye nyumba za vibaka yani, au sio bwana?
Inaonekana mimi kibaka kaka.
Ah?
Nimekuja kwa mpenzi wangu, kwa hiyo nimesahau mlango sasa. Nadhani huu hapa. Kwa nilikuwa naomba uniitie labda pengine.
Unakuja kuleta ubaka kwenye nyumba za vibaka, si ndio?
Mimi sio kibaka kaka. Hata ukiniangalia.
Sikiliza wewe, nakwambia vizuri, unakuja kuleta ubaka kwenye nyumba za vibaka.
Ni mpenzi wangu.
Nitakuja kukuvuruga na kukanda wewe.
Huyo hapo sasa.
Wadogo, sikiza, unamjua huyu?
Hasa mimi
Nasema unamjua huyu?
hasa mimi nakwambia mimi simjui bwana.
Nakuuliza, niambie unamjuaje?
Ni mpenzi wangu mimi.
Sikiliza wewe, ndakukanda mimi wewe, ndakuzingua. Ah, kwenda chini chako, kwenda chini hapo. Tulia chini hapo. Sikiliza. Si unakuja kuchanganya hapa, si ndio? Unakuja kuchanganya na unaona hapa sehemu ya kuingia ingia tu ile unapojisikia wewe, si ndio? Tunamalizana mdogo mdogo hapa hapa. Shika kreti hiyo. Shika kreti mzee. Na hapo unakwambia kitu unafanya chapo hapo. Wewe tunamalizana kiume taratibu. Yaani usio na pressure wala nini. Shika kreti nimekwambia. Shika kreti mzee. Tulia hivyo hivyo. Na hapo utatulia masaa kama 8 hivi au 9. Kuja kuja hapa mnaleta habari za ajabu ajabu hapa. Tunamalizana mdogo mdogo. Tulia hivyo hivyo. Masaa yani masaa 8 anatulia.
Hasa
Wao wanakuja watatuletea habari za ajabu hapa, wanaleta mambo kijinga jinga, wanachukulia hapa sehemu ya dangulo sana kuja kuuliza na ukahaba baba manicha. Sikiliza wewe huwezi kuniambia kitu sawa? Nitakuja kukukanda leo nikuvuruga. Unajua alikuwa anaingia na kufuata nini huko? Alafu baadaye mimi unajua kuibiwa. Si ndio wajinga wajinga wanakuja kuleta upuuzi wao. Na malizana naye hivyo hivyo, unamkata vidole mdogo mdogo.
Kaziro unajua
Tulia hivyo hivyo.
Kaziro.
Kumalizana hapa. Oya. Sikiza niwaambie kabisa hapa ndo kwa kina Zero hapa. Hapa sio sehemu ya kuja kuja tu, mnakuja kama mnadamshi hapa au sio? Nakuja kunyonga mtu mpaka wajumbe wenyewe washangae. Mabwege wachache nyinyi. Sio sehemu ya kuja kuja tu hii. Sikia na wewe umeshanielewa vizuri? Yaani nakuja kukuzingua. Smile miss mind mambo ya kijinga jinga anakuja kuleta ujanja hapa nyumbani hapa. Anakuja anachukulia chumba cha mzee.
Aso amekuja na shida gani?
Ukahaba huko. Ukahaba huko. Sawa, watu tumepumzika hapa, ukahaba huko. Zama ndani. Mimi nikizungumza tu msamaha. Hapa ndo mpaone, hapa ndo kwa kina Zero. Sio mnakuja kuja tu kishamba shamba hapa. Bastard.
Kwani nyewe hiyo maongezi yenu hayaanzi tu?
Nyamaza wewe. Kwa nini unafanya mchezo hapa? Mimi napiga mahesabu ya nguvu hapa. Sielewi elewi. Nimenunua wiki hii mchele kilo 50, unga kilo 25, sukari kilo 2. Hata vitu vyenyewe havionekani. Mafuta, kuna mafuta kiasi gani kwa? Acha. Eh? Acha. Mchele umebaki kiasi gani huko?
Kwani baba nini wanapiga tu makelele hapo? Simuulize mwanao, mimi tangu lini nikapika? Yeye ndo akaa huko jikoni huyu, si ndo muulize.
Zero. Inakuwaje? Mchele nimenunua kilo 50 hapa. Mimi hapo mahesabu naona vile vile tu hapa. Inakuwa kwaje wewe? Unapika pika kila wakati unalala tu. Wewe kazi yako kupika tu unalala. Unapika na inakuwaje?
Mzee, sikiza nikwambie kitu kimoja sawa? Wewe unapiga piga hapo makelele nini, sijui unga, sijui mchele, sijui sukari, sijui wewe umekuwa mama ntilie. Maana mama ntilie ndo anakuwa kupiga piga hesabu hizi.
Yaani mimi mama.
Maana mama ntilie ndo mtu ambaye anaweza akapanga panga mipango yake nini ili watu wale. Sasa unakuja kupiga piga makelele ni wewe mzee wetu sisi. Wewe baba yetu sisi. Kwa lazima tukule, tukule mpaka tujisikie tumekula mzee wetu.
Wewe unafikia hapo? Unafikia hapo?
Unakula unakuuza.
Bora muondoke. Kila mtu ajitegemee. Kama msomeki someki, mimi hapa naona shoti, naliwa shoti.
Baba, kwa mimi nilikuwa naleta hela.
Ndio. Ah, mambo mazuri. Yule atajitegemea. Ukileta hela unaweka huku, alafu utamwangalia ujanja wake nini?
Hayo ndo maneno yani. Akileta huyo msosi hapa ndani hapa, tunakula wote kwa sababu sisi wote ni familia, sisi wote ni ndugu. Afue mzee wetu si watoto wako. Kwa akileta dogo tunakula kama kawaida, maisha yanaendelea. Hayo masuala ya kujitegemea ni kwenda kushtakiana. Mimi tena kwa mjima nijitegemee vipi na bado niko nyumbani? Lazima nile cha baba. Yaani nitakula wewe nikutafune mpaka nijisikie.
Bwana baba bana, mimi naenda kwa mambo yangu, watu tunachelewesha. Mimi hiyo hela nitatoa.
Au sio? Wewe bana wewe unaona hivi?
Hayo ndo maneno.
Hayo ndio maana wewe sio wewe. Wewe utegemee. Huyu akileta tuna
Ndio maneno nini ya yuko kafanya kazi, mlala tu kama mzigo.
Hamna au sio mzigo eh?
Eh?
Huyo mzee sio sipati kitu.
Wewe pati kitu wewe. Tutakuwa tunafungia kule.
Mimi
Eneo lote hili. Nakukabidhi wewe. Tena kwa maandishi kabisa, wasije akakusumbua sumbua watoto wangu hapa na pale.
Wewe, yani kote huko.
Eh? Kote huku tunategemea kujenga ghorofa moja huko.
Ina maana utaniandika jina langu?
Tutakujengea. Wewe tu.
Jamani.
Eh?
Ila mimi naogopa.
Unaogopa nini dogo dogo kama wewe?
Yule mwanao yule sijui nani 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 yule sijui nani nani.
Zero.
Huyo huyo.
Huyo takataka yule. Yule takataka kabisa ana mimi nitakwambia kwa maandishi kabisa ten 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 na ukabidhi.
Atakuja kunitoa miguu na mjue mwanao.
Hawezi. Awe yani mimi kisu kikali. Nikishasema nimepita.
Usiniambie.
Ah.
Nikajitutumua hapa akaja kunitoa miguu hii.
Nakwambia hawezi, mimi nitakuandikisha kabisa kwa maandishi ten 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 ten. Mimi ndio kisu kikali. Eh.
Hiyo wewe sasa ni yako ilikuwa ni nini? Kwamba kabisa unajua kabisa mimi nakuja nyumbani kwenu. Namkuta kaka yako pale nyumbani. Ananiponda kama vile afu unaniangalia tu. Wewe umekaa kimya kama unijui yani.
Kwa unataka mimi nifanyeje kwa mfano? Yaani mwenyewe kihede chako na kitu kufanya uje pale kwetu. Mimi nilikwambia uje kwetu. Nilikwambia.
Kwa kirahisi rahisi au sio? Ah, basi nigie changu.
Bwana kuongea kitu gani? Mimi nilikwambia subiri simu yangu ndio uje tukutane sehemu. Wewe kitu kufanya uje nyumbani kitu gani? Au nikutetee na mimi ni kando au?
Sio swala. Basi baadaye tukutane geto.
Ai, kwa nini sio shida maokoto yapo?
Yapo.
Kama maokoto yapo haina shida, nitakuja.
Uhakika. Poa.
Nikwambie kitu.
Yes.
Hivi unajua kitu gani napenda kutoka kwako?
Kitu gani?
Nikwambie.
Niambie. Usiniambie.
Ya, nazipenda sana.
Basi kama ndo hivyo, basi kuanzia sasa hivi yani nitafuga zitakuwa mpaka hapa.
Ah ah. Mimi sijasema uwe kama Osama. Yaani hivyo hivyo ulivyokuwa mimi ndo napenda.
Sawa sawa.
Kwa wewe, babangu hakutoshi? Naongea na wewe. Babangu hakutoshi?
Unazunguka zunguka nini? Si uende kwenye pointi uondoke.
Yaani umezunguka kote huko hujaona na mwingine zaidi ya huyu, sio?
Binti, jishikilie tena, stop kadi tatu. Unaambiwa kwamba usiadaike na uzuri wa kikombe, utamu wa chai ni sukari. Upo. Kama kisiki hapa basi kimegenda ndaa. Wewe kibwengo mstaafu, naomba uchanganye kwato zako ufanye kuondoka. Tena fanya kuondoka sasa hivi kabla sijakuharibu. Najua unajua vizuri akili yangu ilivyokuwa sielewi. Mimi mwenzio nishakunywa uji wa mgonjwa, sawa?
Hivi kata mimi na nani kibwengo? Hapo sikia.
Yaani
Huo kabako huko kwa babangu nilikuja pale nyumbani nikakuachia, lakini kwa huyu ni kitu ambacho hakiwezekani. Afu huwezi kuongea na mimi hivyo wakati mwenyewe mbwa tu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi sio hadhi yangu. Kwani wewe unataka kuniaibisha ni kutaka mimi nitoke na mtu kama wewe tunatembea na bi mkubwa na bi mdogo mjinga mjinga kama huyo? Kitu gani ambacho kwangu hujakipata? Kile unachotaka mimi nakupa. Leo mimi kunifanyia ujinga kama huu? Eh? Au kitu gani ambacho kwako mimi si? Yaani umeona mimi ambacho sina? Kama shepu ninalo, sura ninayo. Eh? Au kitu gani wewe ambacho nakupa mimi ambacho siwezi kukupa?
Aisha, naomba nisikilize. Mimi na wewe tutatafutana, tutaongea. Ila naomba uondoke maeneo haya.
Kwa mimi niondoke. Mimi niondoke, sio?
ondoka, kwani hujasikia?
Wewe siongee na wewe, chunga mdomo wako. Alafu unapoongea na mjinga mwenzio yeye inabidi utulie. Sio unanielewa? Sijamalizana na wewe. Kwa mimi niondoke.
Nimekwambiaje? Sitaki tugombane. Mimi nitakutafuta wewe sehemu yoyote, tutaonana, tutaongea. Naomba uondoke basi.
Sasa sikia nikwambie kitu. Na imani ipo siku utakuja kunitafuta. Alafu siku unanitafuta nitakuwa sina muda tena na wewe. Uweke akilini.
Bwana wewe ondoka zako, kumbuka baba taifa wewe. Bibi achana naye.
Sawa sawa.
Si unanipenda?
Nakupenda sana. Na hapa hapa yani jisikie upo nyumbani kwako. Kuwa huru.
Vijana wangu nimewaiteni hapa. Mazungumzo mazuri tutaongea. Kuwatambulisheni mama yenu dogo dogo huyu hapa nimekuja naye. Huyu ndio atakuwa mmiliki wa eneo lote. Hii majengo nini nini kila kitu. Mama yenu huyu. Unacheka nini mdogo?
Kwa bonda kama nisicheke. Maana nifurahisha, maana mara mtuleta cheupe. Amwijao sijui mchina. Ni hatari.
Ujue makelele wanao mimi siyapendi. Sipendi kabisa mizozo. Waeleweshe wanao waelewe.
Kumbe leo naongeaga.
Hivi wewe mzee, wewe unajitambua vizuri?
Sana.
Hivi wewe wakuja kutuambia sisi wewe mama yetu wewe?
Ndio maana kila wakati ndio kisu kikali. Na ile dogo dogo hii cheupe cheupe. Huyu ndio atakuwa controller wa eneo lote hili. Nataka kwenda kumwandikisha mali yake.
Oya wewe Kishantobe. Sasa nikwambia kitu kimoja. Huyu mzee ashaenda Milembe mara 4. Kaenda mara ya kwanza, tumemrudisha mara ya pili, hii mara ya 4 karudi tena uraiani.
Ala la la. Mimi na Milembe. Mimi baba yako mzazi na Milembe mimi. Mimi mwendazimu.
Wewe umeenda Milembe ndio.
Nitaenda lini? Au nikuzaa wewe nikiwa na mwendazimu? Wewe mtoto usirudie. Usikie mkango. Hawa watoto nilikwambia wanakuwa hawana adabu. Mbele ya mzazi wao nasema lolote hili. Sasa ndio maana nasema nakukabidhi haraka haraka ili wao wasije kupoteza muda.
Yaani wewe kuna siku utakuja kunitambulisha hadi wewe mwanao mkeo kwa unapoelekea.
Naweza kumekucha.
Sasa wewe unaanza kutukana.
Hakuna tange na wewe tu kama vipi.
Sitaki.
Yaani mkubali, msikubali, mimi ndo mama yenu. Baba yenu mwenyewe kanichagua, sasa kazi kwenu. Mtake msitake, mimi ndo mama yenu.
Ila mzee, mimi bi mkubwa nimemuelewa.
Sasa wewe ndio unakuaminia jembe.
Wewe hata usiwe na wasiwasi yani.
Basi sasa nenda kwenye ile chumba kile kile kafanye fanye namni.
Sasa bi mkubwa huyu bwana.
Wewe unaenda wapi? Kaa kwanza.
Sasa nenda kujenga hapa kwamba mzee nimuonyeshe mipaka.
Kaa hapa kwanza kaa. Ngoja kwanza wajenge nini tena? Hapana, nitamwelekeza mwenyewe na nakwenda kumwandikia list nini zote kibali chote ya kuishi moja kwa moja mali yake kumkabidhi. Sio wewe. Wewe unatakiwa mzungumze na dada yako na nini kwamba mama kaja yule mambo yote sawa. Sasa jadilianeni. Mimi naenda kuandika hati yake ili akabidhiwe.
Oya. Hivi huyu mzee babake alikuwa nani?
Asa namuuliza nani? Kata mimi na wewe dada kuzaliwa.
Sasa sikiliza hapa, tufanye kitu kimoja. Huyu mzee akatuonyesha kaburi la babu. Tufukue lile kaburi, tuangalie ile mifupa ya babu, ubongo tukapime tuone, maana huyu mzee chenga sana, ajitambui huyu.
Hey. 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 Wewe malaya, wewe kahaba, wewe mchafu. Kwa hiyo wewe ndo mpenzi wa Zomboko?
Unaniuliza au unajibu swali?
Ah, Mungu nipe usimpe donda, nipe raha mimi niendelee juu kwa juu. No. Mtu mzima huna haya wewe, na mwenye haya sio jirani yako kusema nini utazipata. Laana kumtu. Mungu aninyime mwana kama wewe.
Hivi wewe, hebu jiangalie kwanza. Ungekuwa mwanamke, kwani usingekuwa ndani? Hebu jifikirie, kwa nini kakuacha wewe kanishika mimi kaniweka ndani? Labda kuna kitu ambacho kakikosa kwako na ndio maana kaja kwangu. Kwa hiyo kama huna cha kufanya, changanya mbaliga, usiniharibie siku.
Unachekesha na kufurahisha. Anakuambia kwamba mimi na shida kwa humo ndani nani? Mimi house girl. Dear house girl. Sikia nikwambie uzuri. Tena nisikilize uzuri. Mimi sijafuata Zomboko hapa. Nimekuja na mambo yangu. Upo. Nimefuata pesa zangu. Sawa? Nimefuata pesa zangu kwa Zomboko. Sijamfuata wewe bwana wako midevu kapa gelotoni nampeleka wapi mimi?
Kwa hiyo inanihusu nini?
Oya, vipi hapo kwani?
Haya juu yako.
Hebu jiheshimu. Hebu njoo msikilize huyu mtu ananichanganya mimi, simuelewi na simjui katokea wapi.
Shida nini?
Simuelewi, mimi simfahamu. Yaani kaja hapa analopoka lopoka, simuelewi shida ni nini. Hebu msikilize kwanza.
Sikiliza wewe malaya kwa Mpalange. Nilikwambia eneo hili hapa ili ulione kama unavyofikiria katika halmashauri yako ya kichwa. Sawa? Alafu mimi sio shoga yako kusema kwamba mimi sio shoga yako, sio mke wako wala sio bwana wako mimi. Kusema eti nakuja hapa eti pika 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 pika. Ushanielewa vizuri? Takuja kukutoboa toboa macho hayo nikukate na hicho kichwa mpaka watu washangae. Takuja kukuchinja, sikupendi kishenzi malaya ukamparange.
Ah, mpe yake huyo.
Wewe koma wewe.
Wewe
Koma hiyo nini?
chapotea hapo.
Changanya changanya, nenda.
Na nitarudi.
Urudi wapi? Kitu cha polisi.
Mkubwa. Sikiliza, unajua nini? Wewe nawe sometimes mambo mengine kama haya unakuwa unayataka mwenyewe yani unajua. Mimi nishakwambia huyu mzee achana naye. Huyu mzee kama yule pale, eh? Mimi ndo size yako.
Kwa nataka nifanyeje labda?
Nachotaka kwamba huku utoke huku uhamie magetoni.
Sikiliza nikwambie.
Sikiliza.
Hebu kuwa na heshima. Mimi ni mama yako hata kama tunafanana kwa rika. Mimi ni nani? Baba yako, mimi mume wangu. Kwa heshima iwe pale pale. Hizo njia njia zako unazopita mimi sio staili yangu.
Wewe sikiliza. Jamaa hapa.
Naomba niheshimu, kuwa na mipaka. Na ukifanya masiara hata mchana utakuwa hauli leo. Mchana utakuwa hauli hapo.
Ah. Wewe unakujikuta umemaliza yani mwenyewe au sio? Unaona barida yani umemaliza yani kwamba unaongea tu unaongea hujui unaongea na nani yani au sio? Fresh kilo safi. No sweat. Huyo mzee huyo najua cha kumfanya, wewe utaingia tu kwenye 18 za wana.
Mrembo. Nilikuwa nazunguka zunguka sijakuona karibu siku ya pili leo. Huko wapi? Maanake sinywi, simezi wala sikohoi.
Halo. Mimi tena nimekuwa lazizi wako.
Lazima kabisa yani nimekufa kabisa nimeoza.
We. Tena bora nimekukuta hapa.
Marhaba.
Mtu mzima asidi uso na haya wewe. Kubwa la maadui wewe, mtizame kwanza. Uliambiwa na mababu zako nini ufanye mambo kama haya wewe? Hivi wewe mzee mbona una haya wewe? Kwa hiyo mimi ukanidanganya ukanichezea. Alafu nakuja kwenu nakuta kile kinyago chako cha mpapule, sio?
Wapi?
Wapi?
Mimi nakwambia sina mwingine kabisa zaidi ya wewe. Hapa mpotea nyumba. Hey?
Wewe.
Yaani mimi nakwambia tangu nimekupata wewe, hivyo pale natengeneza sehemu kabisa. Wewe ya kujidai. Dogo dogo kama chungwa la orange. Yaani nakwambia sijaikuta mtu yote. Labda umepotea nyumba.
Kwa hiyo mimi nakusingizia. Kwa hiyo mimi nakusingizia.
Ah, sio mimi.
Sio wewe.
Sio.
Pale sio kwako pale. Yaani mimi nimetoka kwako jana, nimemkuta mwanamke wako na akaniambia kabisa kwamba yule ni mwanamke wako. Wewe nafikiri umenisahau Zomboko. Unajua kabisa akili yangu ilivyokuwa sielewi. Mimi mwenzio sina akili timamu kabisa, nishachanganyikiwa, sawa? Nitakuchezesha unyago wa kima wewe mpaka utamuita Mungu shemeji. Sasa nisikilize. Kuanzia dakika hii, kuanzia leo ukiniona fanya kama unijui. Yaani nipite popote utakaponiona, yaani ole wako, ole wako. Unione alafu nishobokee. Nitakung'oa ndevu yako wewe.
Yeah.
Wewe. Kwanza. Osama mstaafu wewe.
Nitajinyonga. Nikikukosa nitajinyonga mimi, usisikie maneno ya watu.
Nyonga nyisi ufe tu. Kwanza utaacha nini wewe?
Ni Azizi, usisikie maneno ya watu.
Kibanda kama choo kile.
Mimi na wewe. Wewe kufa ni kufa tu. Mimi nitajinyonga ndugu yangu.
Ukifa utaacha nini wewe? Umri wako ushaenda wewe.
Yaani
Nilikuwa nakustiri tu na kuonea huruma alafu najikuta ndoo ile.
nikikukosa wewe ndugu yangu, hebu sikiliza basi kwanza.
Mwangalie kwanza na baraka ya watu.
Nikikukosa wewe, mimi nimekufa tu, nimekufa. Dogo dogo kama yule. Mama yangu choni choni.
Karibu.
Ujambo mwanangu?
Sijambo, karibu.
Asante. Haya, vipi?
Kuhusu nini?
We nani?
Mrs. Zombo.
Unasemaje?